Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump, wakati wa mjadala na kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden, alisema kuwa masharti ya kumaliza vita nchini Ukraine ambayo yalitolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin hayakubaliki. Katika mkutano wa amani nchini Uswisi, Putin alisema kuwa sharti la mazungumzo hayo ni kuondolewa kwa wanajeshi wa Kiukraine katika eneo linalokaliwa na Urusi pamoja na Kiev kuachana na nia yake ya kujiunga na NATO. "Hapana, hazikubaliki," Trump alijibu swali la moja kwa moja. Wakati wa mdahalo huo, Trump alisema tena kwamba atasuluhisha mzozo huo akiwa atashinda uchaguzi huo kabla ya kushika wadhifa huo rasmi, lakini hakubainisha ni kwa namna gani alikusudia kufanya hivyo. Akizungumzia kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan mnamo mwaka 2021, Trump alitaja kuwa wakati wa aibu zaidi katika historia ya nchi hiyo na kusema kwamba uzembe wa Marekani wakati huo pia ulisukuma Urusi kuivamia Ukraine. "Sijawahi kusikia ujinga mwingi maishani mwangu," Biden alijibu. Alimuita Vladimir Putin mhalifu wa kivita na akasema hataishia Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.